Oh. Eh? Ni kweli naona hii?
Hatimaye hii ni kweli haijawahi kutokea Tanzania.
Milioni 8?
Na labda tu nielezee hizi zawadi kwa kidogo.
Oh, this is serious.
Kila namba unayoiona hapa ni kwa jinsia zote mbili. Mshindi wa kwanza mwanamke atapata
Me na K.
Haijalishi.
milioni 8 na mshindi wa kwanza,
Naam.
Kuna male na female.
yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mshindi wa kwanza kwenye kilomita 42 atapata milioni 8 kwa mwanaume na atapata milioni 8 mwanamke. Hivyo hivyo inakwenda chini.
16 hizo.
Kwa mshindi wa pili atapata milioni 4, mshindi wa tatu atapata milioni 2, mshindi wa nne atapata milioni 1,500,000 na mshindi wa tano atapata 500,000.
Asante, makofi mengi sana.
Kwenye kati. Ndio.
Na hapo mmewaheshimisha wanawake sana.
Lakini sana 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 sana.
Siku zote hawapati same na wanaume.
Yes.
Na hii kitu inapigwa kelele kimataifa.
Kweli.
Kweli, kweli, kweli,
Kabisa kabisa.
Inapigwa kelele kimataifa. Kwamba kwa nini wanawake wanapata zawadi kidogo wakati tunakimbia kilomita 42?
kweli. Michezo mingi wanawaweka chini.
Kabisa. Yeah.
Kwa hii NBC mmeona mbali.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Mmevunja mwiko tena mwingine. Hii zawadi ni kubwa.
Kabisa.
Hii zawadi ni kubwa sana hizi.
Ni kubwa. Ndio.
Sana.
Yes.
Na kwa kuzingatia pia mcheza kwao hutunzwa. Sisi ni hatuamini kwamba nabii akubaliki nyumbani. Tunasema nabii anakubalika nyumbani.
Kivipi?
Kwa Mtanzania ambaye atakuwa wa kwanza bila kujalisha atashinda shilingi milioni 2 kwa mwanamke au mwanaume.
Bila kujalisha.
So ikitokea yeah.
Cha juu hicho.
Wewe ni juu.
Yes.
Yaani kilemba hicho.
Kilemba.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea Mtanzania amekuwa wa kwanza kwenye washiriki wote, anapata milioni 8 na anapata milioni 2 ya kuwa
Bana mbili.
Inakuwa milioni 10.
Mtanzania, anakuwa na milioni 10.
Naam.
Kwa hiyo ndio tumeiweka.
Amazing.
Mbili ya kuisaga pale Dodoma.
Hatari sana hii. Ni kujituma sasa. Hii baki nyumbani jamani. Ibaki nyumbani hii jamani.
Yeah, na kwa upande wa kilomita 21 mshindi wa kwanza atapata milioni 4, mshindi wa pili atapata milioni 2, milioni 1.5 kwa mshindi wa tatu, milioni 1 kwa mshindi wa nne na 700,000 kwa mshindi wa tano.
Wow. Wow.
Kuna mtu alituambia mbona huyu 700,000? Nikamwambia apambane achukue milioni 4 kwa sababu uwanja uko wazi kabisa bwana.
Ni sawa sawa kabisa. Ni kweli. Ana uwanja uko wazi huu.
Mimi unang'ang'ana na watano tena.
Na ikitokea Mtanzania atakayekuwa wa kwanza kwenye list atapata milioni 1. Kwa hivyo basi ikitokea overall winner ni Mtanzania, manake atapata milioni 4 pamoja na milioni 1.
Anatoka milioni 5. Hii ndio hii kiwango sasa hii.
Yes. Kabisa.
Vijana wangu wa EFM jogging nafikiri
Tunataka hii. We can do this.
Wote kitu
haiwezekani.
Milioni 1 wanakuachia mkurugenzi.
Naisaga pale Dodoma.
Safi.
inamalizika.
Naam.
Yes, so twende kwenye kilomita 10, mshindi wa kwanza atapata milioni 1.5, mshindi wa pili atapata milioni 1, mshindi wa tatu atapata 700,000 na mshindi wa nne atapata 500,000, wakati mshindi wa tano atapata 300,000. Nitoe tu msisitizo kama ambavyo nilisema awali, zawadi hizi ni kwa washindi wanawake na washindi wanaume, haijalishi.
Haijalishi.
Gerard hapa si ni Jessica kabisa Mwanyika.
Hai kabisa amechukua hii.
Meneja wetu hii milioni 1.5.
Hii ya kwake hii.
Ile 700,000 ya bibi mama.
Bwana hii hapa ni baki niwe mkweli, hizi zawadi ni kubwa.
700,000 ya baby mama.
Ni kubwa sana. Haijawahi kutokea marathon yoyote Tanzania zawadi zikawa hivi.
It's a record. Haijawahi. Yaani katika viwango vyote haijawahi.
Haijawahi kutokea kabisa.
Mwanamke na mwanamume kupata same amount kwa kiwango hichi kikubwa haijawahi.
Kabisa.
This is a record.
Yes.
Sababu kubwa ni nini? Kwa sababu mimi nafahamu mbio hizi mwisho wa siku sio swala kupata hii pesa.
Kabisa.
The cause.
Yes.
Hii cause ndio kitu cha msingi. Lakini mmeweka mzigo hapa.
Yeah.
Wa kutosha.
Mtasababisha watu wa kesho kwa waganga.
Lakini pia kitu kingine ambacho nafikiri msisitizo Gerard, riadha ni mchezo mkubwa sana, ni ajira kubwa sana. Tuna camp nyingi sana za vijana ambao wana dreams za kufika huko. Motisha hizi zitaweza kutujengea sisi. Tulikuwa na kina Nyambui, tulikuwa na kina Juma Ikangaa, mataifa mengine wana wakimbiaji wakubwa tu. Sababu ni kwamba wanakuwa motivated kutoka chini. Sisi tumeweka hapa Tanzania, unaweza kuchukua milioni 8 na milioni 2 zaidi.
Ni kweli.
Pata mafunzo, tujenge utamaduni wa kuwa na kutreat michezo kama ajira. Tuache tu kusema mtu anakwenda kufurahi. Kwa hiyo tuna motivate kwa hali ya juu, tuone kwamba vijana wetu sasa wenye ndoto wanakuwa.
Sawa sawa. Mimi nafikiri tumeshaweka mambo hadharani na tumefungua mambo sasa.
Mambo hadharani.
Ndio tunaanza
Yes.
Kabisa kabisa.
kutoa taarifa na mengine mengi matamu utazidi kuyajua kipindi hiki kuanzia leo.
Ndio.
Kama nilivyokueleza tangia mwanzo wa kipindi hiki hapa cha Kala Asubuhi ni kwamba macho na masikio yako sasa yaelekeze TVE na EFM, bila kusahau kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii pamoja na platform zetu nyingine zote. Mambo ni makubwa na mengine yatakuwa yanafanyika nje ya maeneo haya niliyoyataja mimi, kwa maana kwamba visibility na activations kama alivyozungumza mkurugenzi wa mipango hapa ni maradufu na uendeshaji ni maradufu. Jipange vizuri, historia inaenda kuandikwa kwa mara nyingine. Mkoa wa Dodoma, NBC wameanza kutuonyesha kwamba wao sio mchezo mchezo. Zawadi umeziona zilivyokuwa nzito, mipango ni mikubwa kuliko wakati mwingine wowote.
Basi tukae kaa mkao kula, usisahau ni www.events.nbc.co.tz, shilingi 30,000. Kumbuka kulipia NBC Kiganjani. Mitandao mingine ya kijamii, mitandao yote ya simu vile vile unalipa ni shilingi 30,000. Tumeelewana vizuri? Hata kama ukimbii, una sababu ya kila msingi kuchangia hii mapambano makubwa ya saratani ya shingo ya kizazi kwa ajili ya wanawake wa Kitanzania. Joto kali la asubuhi, utaka kuenjoy zaidi ukicheck kwenye digital, nenda kaangalia YouTube channel yetu ya E-Digital, utakuta mzigo wote umekaa pale. Vinginevyo tukutane Dodoma tarehe 31 ya mwezi huu wa 7, tukakimbize upepo. Mzigo ni mzito sana, usiwezi kuuachia. Enjoy TVE, enjoy EFM. Mpaka next week.